Zikitrend na zinaboo.
Na hiyo yenye imefura ni ya nani? Yaani kinembe inakaa
Badala warudishe za kina Mwiti za juzi, Mwiti mwenyewe hata ashakuja akasema yeye hana kitu atafanya, si wadu.
Ama hiyo ndio huyo nani?
Andi za lakini kuna ya andi nimeona za kina Cindy wanarudisha. Hebu niende nikaoge stima
Ati Bahati mgani mwenye alikuwa na act kwa Citizen?
Eh, Baha, si Bahati, Baha.
Oh, Baha.
Yeah.
Telegram inaitwa nini?
Hebu niende job, niende job tao.
Inaitwa plus 18 something. Plus 18 hiyo niliingianga hadi kitambo sana. Lakini nimeingia huko na sudu. Nimeingia huko na sudu kwa hiyo.
Nyi wenye mnaniambia apps, acha nitawaangalilia zile apps poa. Kuna zenye pia unaweza rekodiwa, so lazima ufanye research.
Over 18. Hadi ya Githaiga ni ya kitambo. Ya Githaiga ni ya kitambo sana.
Ogopa social media guys. Comment section, jitume kama mama, usijali, jitume, ipo siku itajipa. Jitume, don't give up. Usikuwe na tamaa ya pesa ama
Au pia wenye naona wameanika Lola, sidhani kama huyo ni Lola by the way.
Mi kwanza nataka kujua huyo mwenye alikuwa anataga mayai ni ya ukweli?
Niambie sasa, mtu anataga mayai. Umeona yenye mtu anaingizwa mkono yote ana ni kama ana nini? Hai.
Hadi Steve Nice, huo si Steve Nice.
Kuna yenye amepiga picha.
Hiyo yenye amepiga picha alikuwa ametumianga girlfriend yake like 2 years ago.
But hiyo ya kudinywa nyuma si Steve, no.
Huyo si Steve, huyo ni mzungu.
Na akona haga huyo mzungu, guy.
Ati hadi kunyonga ni kujituma.
Akona matako hadi kuliko.
Wewe umeona ile yenye wanaume watatu wana dia.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kwa picha nyako.
Eh. I think hata ni mbili hizo groups. Nimeona picha zako mingi huko.
Sasa mbona alafu nimeona wanaanzia kutuma video za kitambo za watu. Nyako kwani alitokanga TikTok by the way?
Kutokana na hizo upuzi. Nimekwambia once umeanikwa we expect anything. Kila wakati watu wakiweza kuanikwa pia utakuwa unaanikangwa tu. Picha zina renew. Kama hii ya Maria Kibesi ni ya 2 3 years ago.
Na naona ndizo watu wanachambulia kwa magroups ya groups na ya Telegram.
Inakuanga hivyo. Nimekwambia once
Nimeona hata wanaposti za nani? Guy, kuna hata huyo Demu Dance. Hebu ni Sam Sam Tazi. Nimeona pia ameanikwa. I was like, damn.
Mugani huyo?
Wa TikTokers. Sitasema mimi sitaki kuambiwa ni mimi ati nimesema wa kwanza. Sitaki maneno. Nimeona ameanikwa pia kwa hizo groups.
Hadi bahana ya bahani ya kitambo. Hiyo
By the way, nimemuona pia.
Mimi hata kitu inaniboni yeye ya Maria Kibe. Mtu ameshaoleka, bwana yake tu anaona tu video za bibi yake zikitrend na zinaboo.
Na hiyo yenye imefura ni ya nani? Yaani kinembe inakaa
Badala warudishe za kina Mwiti za juzi, Mwiti mwenyewe hata ashakuja akasema yeye hana kitu atafanya, si wadu.
Ama hiyo ndio huyo nani?
Andi za lakini kuna ya andi nimeona za kina Cindy wanarudisha. Hebu niende nikaoge stima
Ati Bahati mgani mwenye alikuwa na act kwa Citizen?
Eh, Baha, si Bahati, Baha.
Oh, Baha.
Yeah.
Telegram inaitwa nini?
Hebu niende job, niende job tao.
Inaitwa plus 18 something. Plus 18 hiyo niliingianga hadi kitambo sana. Lakini nimeingia huko na sudu. Nimeingia huko na sudu kwa hiyo.
Nyi wenye mnaniambia apps, acha nitawaangalilia zile apps poa. Kuna zenye pia unaweza rekodiwa, so lazima ufanye research.
Over 18. Hadi ya Githaiga ni ya kitambo. Ya Githaiga ni ya kitambo sana.
Ogopa social media guys. Comment section, jitume kama mama, usijali, jitume, ipo siku itajipa. Jitume, don't give up. Usikuwe na tamaa ya pesa ama
Au pia wenye naona wameanika Lola, sidhani kama huyo ni Lola by the way.
Mi kwanza nataka kujua huyo mwenye alikuwa anataga mayai ni ya ukweli?
Niambie sasa, mtu anataga mayai. Umeona yenye mtu anaingiza mkono yote ana ni kama ana nini? Hai.
Hadi Steve Nice, huo si Steve Nice.
Kuna yenye amepiga picha.
Hiyo yenye amepiga picha alikuwa ametumianga girlfriend yake like 2 years ago.
But hiyo ya kudinywa nyuma si Steve, no.
Huyo si Steve, huyo ni mzungu.
Na akona haga huyo mzungu, guy.
Ati hadi kunyonga ni kujituma.
Akona matako hadi kuliko.
Wewe umeona ile yenye wanaume watatu wana they are doing their shit.
Hiyo si Steve.
Oh God.
Hiyo si Steve. Actually hiyo picha ilitoka kitambo sana. Hata tukua Mombasa hiyo picha ilikuwa ina trend nyuma ya tent. So mi nasema kama ingekuwa ni Steve, hata mtu basi angeleta mpaka na sura yake. Mwache kubandika kapicha kake hapo. Wacheni kuharibia Steve jina by the way. Hata kama is a weekend. I know he is wicked but not that much. Huyo sio Steve.
Si yeye huyo.
Sio yeye. Bwana, hata ukiangalia vizuri ni mzungu.
Na akona haga.
Ako na matako kuliko.
Nasikia hata uchungu akidinywa guy.
Huoni mbona inaingia yote wewe? Na kwani siku hizi watu wameachilia simu tu aje? Kwani nyinyi wanawake pia mnapenda matako? Kai, niliona kwa Telegram mwanamke anakula. Unajua Kawira nishawahi Kai, nishai date mlevi. Nimekwambia mboro iliteleza kutoka kwa kuma direct kwa mkundu karibu nipasuke. Mimi siwezi mpeana mkundu. Unajua nilikaa kwa maji 3 days, maji ya chumvi.
Hadi nakaa borehole.
Guy.
Kai, nilikuwa najikuna kuna hivyo kwa mkundu juu nilikuwa kala kauchunga kusikia kujikuna kuna na mafi haitoki.
Yaani mimi hata kidole haiwezi ingia na
Saa hiyo nimekula chapo na maharagwe, mafi ni ngumu, naona kama itanipasua mkundu. Hiyo siku yenye nilikuja nilikuja mafi ikatoka mpaka na damu. Siwezi kai, Mungu wangu, the experience I got. Huyo mwanaume ni kama anakulanga matako, so na si hakuniambia. Hakuniambianga. So venye nilienda tukikulana, mboro ilitoka kutoka kwa kuma mpaka kwa mkundu. Pia! We! We! Hey!
Hiyo ni chungu wala.
Jesus! We! Ati mkundu ni tamu. We! Kawira naambiwa ni kudisconnect umedu?
Sasa ni description.
Nimekwambia niliacha mpaka suruali hadi kwake na hadi back. Sijawahi ziendea.
TikTok inakuanga na ujinga, acha niweke AI. I think ni hizo majina tunaongea.
Sijawahi. Sijawahi ziendea hadi wa leo. Kai.
Wewe bwana muandike Red Hat.
Nimekwambia kuja kwa nyumba hivi, siwezi kunia. Kama mkundu kanapanduka kidogo hivi nasikia uchungu. Kai.
Wow.
Nilikaa for 3 days na kunywa maziwa na mkate.
Hebu mnifollow guys kama hujanifollow. Tufikie 150K.
Ati anakuroga na hizi ni roga. Ah, huyu ni grown up. Ni hata alikuwa boni ya wenyewe. Alikuwa boni ya mtu. Alikuwa boni ya selebu mkubwa sana hapo kwa YouTube. I was dating him for 1 year. Kumbe ashageuka anakula matako na sijui. Alafu ananiambia ati wacha, can you stop? Can you stop? Can you stop? Pole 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 utazoea. Can you stop? Sio ni mtu mwenye amezoea kuingizanga watu pole pole. Basi angeniambia okay, can we just try and on? Hivyo tu. Kuliko aigongeshe na venye nimbo akona mboro kubwa. Aingize kwa mkundu wangu kama sijui. That's traumatizing. Huyu naye ako uchi. Huyu naye unapenda kukaa uchi ndio maana napewa warning. Na huko. Ah. Wewe na uko uchi jamani ndio maana napewa ma warning.
Mko naye together.
I thought she left.
Lakini watu walali.
Mtu amekaa mpaka asubuhi. Sasa amesaamuka. What's the shit? Eh yawa, eh yawa, eh yawa. C CX8. Imefanya watu walali. Eh, hebu Diamond toka hapa, nataka kuongea.
Nini hiyo? CX8.
Wewe kama hutaki kutupea chai toka hapa.
Ati unasema CX8 hailali.
Anakupea tena wewe ndio kuna kiburi mzee.
CX8 ni nini?
Na mali safi.
Eh? CX5.
Mali safi nisikize.
Eh,
Na pia tuheshimiane unaheshimu.
ati ngoja kidogo.
Sawa.
Hello.
Jennifer.
Yeah.
Bwana kula nini?
Niko poa.
Novi,
Vizuri.
Unajua ule bibi yako anafikiria mimi unanitaka wewe.
unakula nini?
Unajua ule chichi anafikiria unanitaka kana ni address kana kaka kana ni address.
Ha?
Endo kaambia yako ni sosa yako kwa maisha yangu hako.
Novi unakula nini?
Wewe ni mrembo. Kwani what the hell?
Eh?
Wewe endo ambie huo demu yako huo bibi yako huo mnafanya clout na yeye huyo anikome by the way.
Unakula nini? Nakutumia nini ununulie Novi?
Wewe Jennifer, si wewe ni mrembo nini bana wewe?
Nakutumia kakitu baie peremende.
Ah ah, Flora niliambiwa nisishinde nikionyesha watu.
Sawa. Haya, niko live, tutaongea baadaye.
Niko na logbook mbili naweza watolea saa hii hata mkitaka. Mimi nilisikia gari yangu ni alone.
Eh, nilikuwa naongea na Novi.
I'm the one in charge.
Ati gari yako ni alone.
Nilikuwa naongea na Novi.
Wacha kuspread hizo rumors.
Lakini Jennifer, ulienda kuokopa haraka sana, ungekaa
Nilienda kuokoka?
kwa kukopa gari haraka sana.
Kukopa, what do you mean kukopa?
Ya, umejua mtu anakaa biashara iko stable. Sasa hii bwana ulali.
Ah.
Ulali, umejua mimi nifungua hii live nataka niende lunch nini? Nataka niende lunch KFC na mtafanya vile mtalipa bill, utaona vile nitalipa bill kabisa. Mimi sitakuwa na entertain bure na waletea chai chai. Umejua hata hii chai ya trend mimi chai ya Cyril mimi nimefanya ya trend. I trend. Si ndio? I was having 30K viewers na nikamwambia.
Wacha nikuambie.
Eh.
DCI wanafanya investigation. Mimi sitaki kuongelea story ya Sherin Gabriela.
Ah, kwani tulimwambia nyonge? Kwani tulimwambia nyonge?
Mimi sitaki kujipata kwa DCI tafadhali.
Tulimwambia. Kwani yeye alitutumia kuma?
Mimi sitaki kujipata kwa DCI.
Hapana, wacheni hizo, wacheni double standard. Ya ana alikuja hapa mkasema, wacheni double standard.
Wewe step mtumie money gun step.
Kwani tulimwambia nyonge? Wacheni double standard bwana.
Wewe
Ni nini
Yes.
Malisafi
madisiai?
Yes.
Ni nini madisiai?
Malisafi mimi sitaki.
Wakuje.
Did you tell her to record the video? Wewe acheni kutishia watu. Na DCI watu wanaibaiba wengi hapa, watu wanauana huku.
Lakini inasemekana kila mtu mwenye anaspread hizo rumors atawekwa ndani.
Uta spread.
Ndani kwani nani atalala huko? Si tutalala tu siku moja siku mbili tutoke.
Uta spread.
Cyril, wacha vitisho. Wacha kutafuta sympathy. Hatukukwambia unyonge. Sisi tutaongea because we one of us guys. Wacheni hizo bwana. Ai.
Mungu wa podium bro, podium, podium, podium.
Hapana, kwani nini utashikwa nini shikwe nini? Hebu Diamond toka hapa, tunataka kuchapa chai. Toka hapa we pia, umbwa hii.
Wako wewe pia.
Eh,
Toka hapa.
wacha nimchukue nikuchukue.
Jennifer. Sawa, sawa.
Unasema?
Ulikuwa unasema
Nilikwambia wewe waambie huo bibi yako anikome.
alikuwa anasemaje? Amekwambiaje?
Eti anakuja kuniambia ati alisikia ati mimi ni gay, ati anaweza ni date. Tumefikishana hapa na huo bibi yako na hata anijui mimi.
Lakini si unajua vizuri we ni msichana unajielewa vizuri, ni mrembo. Nini mbaya na wewe? Mbona una stress mambo mingi?
Ulimwendea kama si mrembo. Si ungewachana naye kama kwa mrembo kwa maisha yako.
Nini anatutishia hapa? Hatukuambia unyonge. You know very well ulitumia nani video.
We turudi kwa mkopo. Turudi kwa mkopo. Ati nimechukua loan ya
Nyamaza, wacha ni address Cyril. Cyril, DCI, DCI Kenya, you guys have a lot of things to do. Makala mkidivest wa government wanatuibia huko, nyinyi mnakuja kudivest mtu amefungua kamera akanyonga. Ah ah.
Yeye amerecord video peke yake.
Hebu achana, si wachana hizo story jamani.
Wacha nikwambie, Cyril has a responsible for all what is going on. Cyril has a responsibility for what is going on.
Ati wanasema hauna logbook.
She is the one who record.
Ah, mali service wachana hizi story nawe.
Ngoja wewe pia takataka hii.
Eh.
She's the one who record the video. Amejua mtu alimtumia.
Si hata wewe ulianikwa.
Wewe ngoja Cyril nani wewe pia nitakudrop hapa. Hebu nikuulize. DCI, what are you investigating? Una investigate nini? Cyril amejua alirecord video na akatumia mtu.
The one who played the video. Ngoja nikwambie, auelewi. Amisi jana alisema kwa simu bibi yake alitumia kina Ana videos, lakini wakwambia wasitumaniane.
Mimi wacha nikwambie. Let me tell you.
Kwani mbona unaumwa hivyo? Are you the victim?
Ngoja, si ati siumwi. We Kenya women, you guys, Kenya in TikTok, wadema influencers should learn to respect themselves. Alafu natuambia pusi atunafanya investigation. Investigation gani unafanya kwa DCI ya Kenya ya kawaida? You the one you record the video. You record the video, you know very well ulitumia nani. Ni nini unatutishia tishia hapa? Tutaongelelea because you are a public figure. Ni nini unatutishia? DCI bado hamna kazi ya kufanya. This thing is easy. Go to Cyril, ask Cyril.
Ina
Ulitumia nani? We, Jennifer atakudrop hapa, wacha ni express myself. Hebu nikuulize. DCI Kenya.
Ameambiwa nimemute the better. Ni bo.
Kitolewa hapo nitawaua. Angalia Jennifer na amekuja kuninyang'anya nyota. Unatuma gesi ya nini?
Wajua Jennifer anakupenda. Hata ukijamba uende dunia mzima.
Anataka tu tumane. Huyu mtu ameparara.
Mtu alikuwa anakupigia simu private anakujulia hali.
Ai.
Kwenda huko.
Si mimi niko sawa, natetea Ruto. Sasa nitetee Jennifer mwenye anauza makwota.
Eh, tutauza naye pamoja.
Umbwe hii hata mbwe pasi usikue best yangu.
Mimi napenda.
Sofia hujaoga kutoka jana.
Unataka si nimevaa nguo jana. Sijatombana.
Mimi nimeoga.
Kwani lazima nioge?
Eh.
For what? Kwani
Unaamka ukiwa na Steve ulikuwa unaamka unaoga asubuhi.
Steve wa kipara ngoto mimi siwezi.
Ulikuwa mtu msafi.
Unapiga magoti baa kwa airport ukimpea chocolate.
Hapo sasa.
Mimi
Ile darling. Si ulipeleka chocolate na maua airport?
Steve alikuwa anataka sana.
Ati Jennifer kuna kitu mnatufichanga na Kadama. Gani? Si huyu ni munafiki. Huyu ni munafiki
Unapenda.
Mnafiki kama hiyo kuma yako.
huyu. Huyu ni munafiki.
Lakini unampenda hivyo hivyo Jennifer, hata usimwachilie Jeffrey wetu.
Aoji, Geoffrey alisema nilikuwa na kunyongesha kwa video. Oji, Geoffrey ako in love with you mpaka nafikiria na kunyongesha kwa video.
Hivyo ndio raha zangu. Mimi najua watu wa Kenya wanaombaomba usiku na mchana.
Si hivyo ndio ulisema jana nilikuwa nanyongesha watu wa kuloa ama?
But mimi siombi. For what? Watu wamenisaidia long time. Sasa hii ni biashara zangu sirudishe back.
By the way, ukienda Kenya utapelekea Jennifer nini?
Hai. Huyu nampelekea karoli ka mtoi peke yake. Because mtoi wake ndio nilikuwa napenda. Sijawahi tusi mtoto wake by the way.
Eh, venye ulikanyanga Liam.
Nimkanyage.
Unaweza mkanyanga ukitaka.
Liam atatombwa na King Master.
Na nini ingine?
Mi sympathy ya online niliwaambia nitawakanyagia vile mnataka. Ona anapenda Steve anaenda kutomba mtoto wa Samira. Uone? Mi niliwaambia ni Joffrey. Nilisema gift kando, money talks. Nipe hiyo kibeti.
Unasikia raha ukiwatukana?
Nipe hiyo kibeti aone nimeingiza pesa ngapi? More than 500,000 Kenya shillings. Hiyo ni half a million Kenya, si ndio? Sasa huyu anakuja kuniambia ni TikTok. TikTok inatumia nayo ni yakatwa. Hey. Motherfucking. Nunueni gari ya shilingi mbili mbili. In 2 years imezeeka. Mimi nanunua mashamba. Mashamba itakaa pale. Sasa nataka kukirapu pale kwa university wote. Ndio maana sitaki kupea watu connection. Nikikirapu wote.
Sasa hebu nikuulize, watu wakinunua magari kuna shida gani na hizo ndora zao?
Gari ni ya maji. Gari ni pesa ya TikTok, utakufa na TikTok.
Wacheni kutishia watu na bazania na Cheryl, wasichana wa Kenya wajiheshimu.
Wachesimu kama Jennifer vile ananyongeza watu.
Wajiheshimu. Mwambieni wasichana wa Kenya wajiheshimu.
Sisi tuko hapa tunawaambia ukweli, mnakula watu wa majuu.
Una investigate nini? Kwani DCI wanawajinga wanakuinvest wewe unajirecord?
Jennifer amekula watu wamemaliza. Sasa hiyo na Boskani ameenda kutoa chepo na kuma.
Ah, stop.
Na Boscan mbona anatoma bibi za watu?
Ameharibu ndoa, Chebo ameharibu ndoa na kinembe yake kikonde.
Akoma Geoffrey.
Toka hapa.
Ah, we bwana. Sasa unatukania Chebo nini? Ah. Yaani mimi na mwango na mtu mwenye akuchokozi akuongelelei, lakini wewe ukipata kitu ya kumkanyanga nayo namtukana tu vitu za uongo. Ah, zinaudhi tu aki. Hata ili wa Nigeria. Ai. Acha nisalimie Bruki. Anichukui. Anakataa kunichukua. No more live. Au wasinichukue, mimi sitaki mambo zao. Yaani wananikoosi wakuja wanitukania hapo katikati pia.
Hebu nichukue Jennifer ananitaka. Hebu tusikie.
Musikie nini?
We Jennifer,
Naona ananitaka sasa. Nasema hebu nisikie Jennifer ananitaka.
Nakutaka.
Like I was telling my people Jennifer anani request, hebu tusikie. Mambo baby girl, how are you?
Ya, niliona umerekodi video kaambia watu kama ni kunyonga kila mtu ako na kuma yake anyonge.
ndio tumemalizia class saa hii Jennifer.
Yeah, kuma ni yangu. Hata saa hii tulikuwa tunafanya tukiwa live hapa.
Mlikuwa mnanyonga.
Tunafunza watu kunyonga.
Wanakutusi, wacha wanitukane. Si Geoffrey ndo ametredisha hiyo kuma akifikiria ni mimi, hiyo ndio ilikuwa happiness yake. Si anafikiria alikuwa afikiri mimi, saa hii inamuuma. Inamuuma. Ndio maana aamini sio mimi. Wacha imuume.
Babe, kuma yako iko nje.
Ala, wacha imuume.
Babe,
Wacha nitukane by the way, watanitusi kesho kuta walale.
Jennifer,
Sasa wanakuona nini Sherin Gabriel amedu?
what's happened?
Sherin Gabriel is investigating whoever mwenye ametoka na hizo picha. Thank you. Na hiyo ni right yenye imekuja mpaka Kenya saa hii. Ukijua mwenye ametrenisha picha zako, weka yeye ndani. It's allowed. Ni nini mnatuambia?
What is it guys? Hata mimi nashika mtu Jennifer saa hizi. Yangu ilianikwa na nikawasamehe.
Unasema aje? Mimi kuma yangu haiko nje. Mimi kuma yangu haiwezi kuwa nje. I'm the sharp girl in town.
Jennifer, mbona umejaa?
Mtu aliniambia.
Juu wananitukana, alafu wanaingiza mpaka watu wenye hawafai kukuwa hapo.
Achana na wao, wamekuwa hapa wakioda nini zao kala tofauti tofauti na size. We tulia, achana na wao.
Malisafi is the first suspect, ndio maana naumwa. Nimeona by the way.
Kwani
Malisafi is the first suspect mwenye alianika Cheryl, ndio maana inamuuma na ako triggered. Ati nimetoka Endika TV naona wanasema Jenny, waambie tena Jennifer mwingine tena wapostie. Endika TV ni nani sasa?
Victims ni wengi.
Victims ni wengi, lakini wenye hamjaonekana nyi ndio wengi zaidi. Wenye wameonekana ndio wachache.
Anaumwa. Na ukitaka kujua mtu inamuuma kitu, mbona aiongelelee na aimuhusu?
Lakini si kila mtu ako na kipotoshi chake ya tap tap. Ni nini watu
Mimi nilisema by the way, kama mtu anataka kunyonga kila mtu anyonge na kitu yake. Period. Si kila
Mimi hata nishachoka na hizi vitu za kunyonga, mnashinda mkiongea tu kila wakati kunyonga kunyonga kunyonga. Si mlete hata discussion nyingine haki yake. Yaani tu ukiingia story tu TikTok kunyonga. We, anaogopa atawekwa ndani. Malisafi is the first suspect. Anaogopa. Anaogopa kuwekwa ndani. Watu waleta kitu ingine ya kuongelea jamani yake. Tushachoka. Tushachoka jamani. It's up me. Unataka aje pia? Because this year is coming for his phone. Sasa juu kuma ya bibi ya Kolo ili trend, aya kuma mbore ya Kolo ili trend, so pia mimi Kolo ni trigger niongee ndio nani huyu?
Bruno, they don't need cold water. Ah, sorry. Hi Jenny.
Haya ni
Kizi kwa najua no, guy nimerequest ama kumeendaji?
Yeah.
Ah, I'm sorry. Kai, mimi hata sikuwa tu huku busy nikiongea.
Acha nichukue mtu basi ndo nikupandisha kwa box kadogo then.
Wacha kwanza ni drop up, kuna kitu namaliza hapa afu nakuja. Tafadhali.
Sawa.
Is it okay?
Fine.
Okay, thank you.
Alafu nimesikia tuna nyongo nyongo kwa mazisha za Kapela. Aki mimi by myself I'm going through a lot. Ai. Sasa mamangu pia apatane, mamangu amepitia hii mwaka apatane na tumeenda kwa waganga. Ndio huyo Jennifer wake sijui tena anapatana, hata mamangu anajua tumatiti wangu hatutoshani hivyo. Tena apate tena Jennifer huko picha zake zina trend, mtoto wake ameuza kuma. Si atasema nimemjengea na kuma haki. Niko mahali Sheri yupo, ni vile Sheri ni real, lakini we are going under through the same depression. Ai, si kwa waganga, si wapi, si mtoto wangu, si ai. Kwanza nimeona kuna blogger na shidanga hapa kwangu na anaenda kurekodi mtoto wangu. Why you going to record my kid and then unapost mtoto wangu? You don't do that to kids. Unanirekodi mimi peke yangu. Sasa unaweka mtoto hapo wa nini? Mbona mtoto anapenda akirekodiwa mumwekangi hapo mtoto ana? Uende utoe mtoto wangu kwa hizo blog. Sitaki hizo vitu mimi. Liam akikuwa mkubwa anajiona venye alikuwa anaambiangwa ni bubu. Alafu unarekodi kitu mbaya, mtoto akiitwa bubu na wewe mwenyewe unaweka mpaka mtoto wangu hapo kwa hiyo picha. Did you had to do that? Na unashidanga hapa kwangu wewe sijui chozi la heri ama ni chozi la nani? So respect watoto hata kama. Kama ni kunirekoda ni rekodi mimi peke yangu. Mimi you can do anything to me. When you record, you can record me, you can hata unaweza hata hizo picha za bila nguo hizo zinaambiwa ni mimi. Unaweza chukua pia uziweke hapo kichwa.
Hiyo inaambiwa ni mimi. Lakini mambo na mtoto wangu, hata mtoto wangu hajai kuwa kwa limelight. Hata ukiscroll hizi picha zangu zote, nilikuwa nimepost mtoto wangu nikaambiwa nimtoe. Na hiyo clip ya ananga mkono. Tena mtoto wangu ameenda ametusikana na Cindy jana usiku akiambiwa ni bubu. Umechukua picha ya mtoto. Sisi ni picha za mtoto wangu na sijaizi post. Sisi ni picha za mtoto wangu zimejaa kuna sijai post. Sijawahi ka post. Zimejaa. Sijawahi ka post. Hata Kimasta alikuwa amepiga picha na mtoto wangu nikamwambia atoe. Juu sitaki trolls za mtoto. Sasa wewe ni blogger, kila mtu anapitia hapo akiona unachukua picha ya mtoto wangu, unaenda ukichukua tena anaambiwa tena ni bubu, ni kiwete. Unachukua hiyo picha ya mtoto unaweka hapo. Are you uko na mtoto kweli wewe? We bwana, si uko na roho hata ya binadamu. Ukuwe na roho hata ya binadamu. Yawa. Hebu nisikie wenye Malisawi wanasema. Sijui hiyo Chozi la Heri ni nani, na nimemtext nikamwambia atoe. Thank you mbwa.
Mimi nasema hivi. It was not about Steve Nice, it was not about Chebo, it was not about Nini. I want to talk Cyril Gabriel direct. Cyril Gabriel, you record yourself. Ulinyoa kuma mzuri, ukatandika kitanda, ukakaa, ukatoa katakundu yako, uka
Power off.
Mbona wanaongelea hizi vitu haki? Hai? Na ni request. Mbona wanaongelea I lead how are you? Mbona unaongelea the same same thing like hizi vitu zina bore. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea Sherin Gabriela, umpe nguvu. Wale maadui wote walikuwa wamekusanyika kikao, ashame them. You are strong girl. You are very strong. A woman, a man is to error. You can rectify that and become and come back fresh. I pray for all the enemies who are surrounding you to be scattered. May you be ashamed. In the name of the Lord, the Son and the Holy Spirit. Amen. Mungu atakupigania vita zako Sherin Gabriela, don't worry. Kizungu, mnafikiria kama mimi sikwangi nimesoma? Ama naomba money gani? Mimi nimesoma bwana. Mimi I am a university material. Kwanza nimesikia watu wakisema ati mwanzo hata gari yangu hata haina ati ni alone. Ati ndio maana silali TikTok. Mimi silali TikTok juu hizi vitu zime happen. Ninajipata niko Telegram na mimi sio kuma sio yangu na huyo sio mimi. Utapata usingizi pia wewe? Huwezi pata usingizi. By the way, hebu acha niwaonyeshe logbook yangu by the way. This is my logbook. Na nataka niwaonyeshe, ngoja niwaonyeshe. Si mmesema gari yangu ati ni ya loan, eh? Ngoja. Which is that? KDQ CX5 ama hiyo si logbook, msinilete stress. Ati amulali ati mkilipa ati loan. Loan gani? Which loan? Ni loan gani mtu ashaipewa logbook? Loan gani mtu ashaipewa mpaka logbook? Ni loan gani mtu ashaipewa mpaka logbook? Enda uambie Cindy wakiwa na Kolo. Kolo ako mbali sana na maisha ya Cindy. Na pia mimi ako mbali sana na maisha yangu.
Ako mbali sana maisha yangu na ako mbali sana maisha ya Cindy pia. Wachane vita zangu na za Cindy zitaishia mbali. Na niko na passport, yule mwana mwenye anataka kuma na anipeleke Dubai. Niko na passport. Oh, thank you. Ah, ni nini hao wananitumia co-host mingi hivyo? Niko na ai. Wacha nikachukue. Ni nini mbaya na wewe msichana?
Jennifer, Jennifer, how are you?
What's wrong with you?
How are you? How are you?
I am declining co-host and you are sending me 10 co-hosts.
Yes, I want to play match with you.
I am talking to my people. I don't want to play game.
I want to play match with you. One.
Ah, can you get out here?
One, ah.
Ah, I'll block you.
Block Block me, block me, block me.
I'll block you.
Later you will unblock me now. I mean, if you are seeing me too, if I'm having, let play one, Ijo, we should go one.
What is wrong with you?
One. I love you. Please.
Shuka hapo basi mimi niongee. Niko na logbook, niko na passport.
Play one. Play one.
Mwenye anataka kunipeleka majuu, mwenye anataka kunipeleka Dubai, Hong Kong, Malaysia, ndio hii passport yangu.
One. I want to play.
Thank
I want to go to Malaysia.
Na ni picha yangu pia. Yeah. My passport is here.
Hello?
Mwenye anataka kunipeleka anataka kunipeleka majuu is there.
Jennifer. Jennifer.
Ehe. Na ni nini ingine mnataka kujua about Jennifer?
Jennifer. Jennifer.
What else do you want to know about Jennifer?
I want to know about Jennifer is What are you doing for a living?
You can know. Are you talking to me?
Yeah.
Watu wenye wanasemanga tulipangi KRA.
Talk to me.
Tuko na KRA tunalipanga. Tunalipanga KRA jamani. Acha niwaonyeshe.
Jennifer, no be.
Munaona KRA? Si mnasema watu wa TikTok hawalipangi nini? Inaitangwa nini hiyo vitu zenye watu wanalipanga?
Okay, I will stay with you.
Siku hizi tunakatwa. Siku hizi unakatwa kwa simu. Unapata $100, ukipata $100 unatoa
Why?
Unatoa 88.
Why?
Yeah, I told you stay there with stories.
Why? I will hear it.
You think- kaa hapo tukule story.
I will hear the story. I will hear it.
Story na wewe.
I will hear the story. What do you want to do?
Kaa hapo kijana tukule story.
If since morning now we will have play one.
Unafikiria you are sharp than me.
We will have play one and leave. We will play one. Yeah.
Okay, take the game then.
Yeah. Ah, since we are going to play 30 for what to do? 30.
30?
Yeah, we are going to play 30. Tap, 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 guys. Tap, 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 tap. Tap, tap, tap. Tap on your screen, tap on your screen.
Ninataka kuonyesha kitu moja. Do you know kwa nini maisha inakujanga inakuwa ngumu kwa watu?
Tap, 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 tap.
This is me nikiuliza kazi Human Resource Department Chania, application for a job vacant for a cleaner.
Tap, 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 tap on your screen. Tap, tap, tap.
Huyo ni mimi my friend.
Tap, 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 tap.
Nikiuliza kazi ya cleaner E.
Tap on your screen.
Nikitafuta kazi ya cleaner E.
Please, sir.
Ati watu wanasema wewe unanipigia kelele. Ni nini shida yako wewe? Munaona hii si ni email yangu Jennifer? Eh? Nikitafuta kazi ya nini? Ya cleaner Chania. Nani anajua Chania? So alafu uniambie nikipewa universe na mwanaume hapa nikatae ku fall in love, am I mad? Mko na shida gani nyinyi? Kama nimetafuta kazi ya Chania cleaner wamekataa kunichukua. Alafu niambie mimi nikipata mwanaume ananipea universe mbili nisikatae kumuonyesha kuma. Akitaka. Nimesema yani akitaka yani. Ya akitaka kuona tu si ni sawa tu. Mimi nimeuliza baka kazi ya cleaner. Chania Thika huko sijui huko kwa barabara za Ngava huko sijui wapi mwaka gani? Acha nikuonyeshe hiyo barua iko wapi. This is back on date, inaandikangwa date wapi?
Ngoja usikie kizungu yangu. Aya, to Human Resource Department, application for a job vacancy as a cleaner. Dear sir or madam, this letter regards to my deep interest in applying for the cleaner job service. I am confident that if given the opportunity, I would become a valuable addition to your firm and also believe that I would finish all the associated successfully and I am in a kindly manner. Thank you, Tibango, thank you. Thank you so much. Skiza Tibango, how I was in English. That's why I spend all my time here on TikTok. For 4 good years, I gave to a man kuniharibia miaka zangu 4. Oh, kila siku mtu anakuachia 100, usiku anakutomba ni kama anahamisha kuma, inapelekwa Westland, inapelekwa Kaloleni, inapelekwa sijui Kileleshwa, inahamishwa tena inapelekwa Muthurwa. Sitaki. Peleka watu wa kwenu hiyo US. You think mimi nimeshindwa kwenda US? Yeah, I'm capable of going to US to visit US. Si ati nimeshindwa. Usione niko Kenya ati siwezi enda US. By any chance me I can go to US. I don't like. Sipendi. Sipendi. By any chance I can visit Canada, but I don't want. Sipendi. Huko mnakaa kaa kamoja unapata hapa kamkenya hapa, kengine unapata next week kamkenya, kengine unapata next week kamkenya, kamkenya kengine unapata next month, kamkenya kengine unapata next year, kamkenya mpaka uende kwa kina Big Daddy kwenye wako ndo tolewe chai ndo upatikane uko US. Uende Seattle ndo ujulikane uko US. Mimi nikakufa na depression, stress na venye hizi kelele zangu. Kama sipatani na Nyakwar, kama situsi Kolo, sipatani na yeye Caroline ama ni Kayole. Hata passport hauna. Sinanga. I don't have a passport. Kuna mtu Maina aliniambia not to prove to you anything, everything. Maina aliniambia not to prove to you everything. Nilitoa logbook hapa juzi, watu wakanyamaza. Mlikuwa wananiambia, oh, gari ni ya mkopo, gari ni ya mkopo, nikatoa logbook. Kila mtu akanyamaza. Maina akaniambia si kila kitu ya kuprove kwa watu. Hata sasa hivi nataka nikutolee passport. Do you want my passport? Do you want my passport? Savior, do you want my passport? Naweza kutolea ukitaka. It's there. Iko pale. Imepumzika. If you want my passport, it's there. Blessed, blocked, yeah, for love. See you tomorrow. Nimesema sitaki kwenda US. Sitaki. Not that I'm not capable of going, I can go, but sitaki. Hata saa hii Opulent anaweza nipeleka US. Kwani nafikiria yuko US? She's in USA. She can. Chaba ako USA. She can. Annie, she's in UK. I can go there. Chaba unabona watu waonyeshe America vile inakaa. Steve, si ako US. I can go to US. I can. Ala. Canada. Daviski is in Canada. I can go to Canada anytime I want. Thank you. Pretty Woman ako Canada. I can go to Canada. Snow White is in Canada. I can go to Canada anytime I want. Ah.
Sasa wewe unakuja kuniambia sina passport, how do you even know me? Unanijua aje? Unanijuaje wewe? How do you even know me? Unapenda kujudge watu. Excuse me. Kila mtu aishi maisha yake. Kila mtu akae maisha yake. Ukisikia maisha yangu imekuchokesha, go to next. Mimi mwenyewe nishachoka na ya kwangu. Mimi mwenyewe maisha yangu imenichokesha. I'm tired. I'm even, I don't know. Nyakwar nani anakupigia hii masaa? Ubwai malaya wewe. Ndio maana Diana Rose anasema ufiche bwanako kwa kitanda, chini ya kitanda. Nyakwar. Nyakwar. Nyakwar.
Sasa bado nalewa. Unajua unanga akili. Unajua
Nani anakupigia saa 11? Eh?
Mimi sinanga boyfriend America. Uko na akili timamu?
Oh.
Mimi sinanga boyfriend USA mwenye anapiga sahi. Eh? I have a boyfriend from United States of America. You nigga.
Ule jamaa anakuwa na kitambi.
Raundi nimepata mwingine hana kitambi.
Mgani huyo? Si mjui.
Nitakutumia picha uone.
Anakaa aje?
Anakaa fiti bana. Nilimwona akiwa uchi. Eh, makende iko sawa.
Mbona hujasalimia Chaba Nyakwar kama unajifanya
Ameshinda akinigift hapa.
Unajua
Unaona? Chaba, we umelewa, wachana na mimi mwanamke mguu kama nyundo.
Si ni best yako ya Afro yawa.
Afro amekuwa akinigift hapa mara ngapi na si ali unmute nikamwongelesha. Si yeye hata amenifikisha hii tao.
Oh.
Inatakikana uvae baika because baika ukienda Kisumu juu utaenda kupigana. Nimekunulia baika hata mimi nimenunua yangu. Siku nzuri. Raundi tutabingirika wote kwa milima. Tunabingirika, unabingirika. Yaani tunataka tu violence.
Hata wana mabaika.
Eh, nitavaa bwana, siku nzuri kwa Kisumu. Eh. Uzuri mimi naendanga nafanyanga boxing. Uzuri mimi nafanyanga boxing. Mimi hakuna mtu atanigusa. Wewe nilifanyanga boxing ndio una bahati.
Ati ona wabaika.
Naenda kuvaa baika nimeshanunua.
Nyako umesikia wenye DCIO alinitukana?
Sindi nikamuuliza hiyo saa nyingine mbona ulitusi Jeni hakunijibu. Si anaenda Kisumu ndio nakwambia vibes.
DCIO alinitukana.
Ameenda Matara.
Kumbe alikuwa anataka from Zuka. Sikujua.
Afro Mzuka ndiye anataka kuendesha gari kubwa.
Ah, hiyo gari mpaka watafuta kwenye kuma iko na tumbo iko. Jamani, it's too much. Afro Mzuka una type. Eh.
Unaendesha vitu zimechoka.
Chamba. Unanichamba.
Afro. Endesha vitu zimechoka. Zinamfightia. Akipatikana kwa live yangu tu hiyo washaanza kucharazwa. Oh, huyo mwanamke, oh, huyo mwanamke, oh, uko kwenye na shidanga, oh, sijui nini, oh, sijui ako na ukimwi, skeleton, ana matako, sijui nini, ana loni. Jamani, it's too much. Too much. Na nimi accept. Ushaika kwa situation umeji accept kila kitu yenye watu wanasema kwa mdomo zao. I've accepted. Niko na loan, sina matako, niko na roho mbaya. Nini ingine alisema? Alisema niko na loan, natembea miguu, niko na roho mbaya. Nyakwar ndo alifanya nikajulikana. Nini ingine alisema? Niko na ukimwi. Yeah, Nyakwar. Mi ni mchawi.
Mimi nataka kuongea mimi kidogo, macho zimefura.
Mimi ni mchawi pia. Mchawi. Nyakwar before tupatane na wewe bado. Bado before issue yangu na Cindy, I want to state this by the way. Asha. Issue yangu na Cindy ilitokea the moment I knew Nyakwar. The moment nilijuanga Nyakwar, let me tell you what happened. Tulikuwa kwa candlelighting ya Chichira. We met with Nyakwar the first time. So after we met, Nyakwar akakuja akanisalim. Tulikuwa tunaongeanga online lakini hatukuwahi meet. We met the first time candlelighting ya Chira. And then Nyakwar tulipatana naye akanipeleka kwa nyama choma kwa pork. Nakumbuka vizuri sana Ruiru. Kwa pork akanipeleka kwa nyama choma. Cindy was mocking me. Haki juu nilikuwa na mimi nimeparara. Nilikuwa nimeparara. Mguu inakaa kama ya nyoka. Iko na scales. Hiyo time Cindy pia alikuwa mnono. Ako na kimwili pia. Venye tu yuko hajawahi change. Alikuwa amevaa ka dress kama ndoa ndoa. Zile dress zilikuwa zimekuja ziko na ka slip, ka knee and then dress iko na si hizo dress zilikuwa zimetokea tu hiyo time. Alikuwa amevaa hivyo na viatu za sports. Nyakwar alikuwa amevaa dress na open shoes za white. I can remember everything. Nyakwar akakuja akanishika mkono akaniambia twende kwa gari ndani. Tukaenda kwa gari ndani tukaongea huko, watu wanatupiga mapicha sijui nini. Akanipeleka tukakula pork, soda, akalipa bill. Cindy akatupata huko tena. Akakuja amjamalizana. Sio kuna vitu Nyakwar alikuwa amenunua zikabaki kwa hiyo hotel, nikamtumanishia. Issue yangu na Cindy ilianzianga when I knew Nyakwar. Since then, hiyo ndio ilianzanga hapo. Juu venye Nyakwar alipatana na mimi akanipeleka lunch. Cindy alituondokea akaenda, sijui akaenda wapi, akatuacha na Nyakwar na huko tukikula poa, akakuja akatutafuta kwenye tulikuwa. Tangia hapo hiyo siku, since then, Kivu ya Chira, her and Nyakwar, they have never been okay. Me and Cindy, we have never been fine. Hatujawahi. Si sahi. So mkiona vita yangu na Cindy si ya sahi. Si ya sahi.
Mkiona vita yangu na Cindy, it's not for now. Si ya sai. Imeanzia kutoka kitambo sana. Kitambo, kitambo, kitambo. And when Cindy alikoseanga Nyakware kwenda kupiga picha za cowboy, za boxer picha, Nyakware aka move, aka shift, akakuja kwangu direct. Unaweza uliza Nyakware kwamba ni witness. Mimi sikuwa rafiki ya Nyakware sana. Hata nilikuwa na avoid, nilikuwa na avoid juu mimi vitu nilikuwa nafanya kwa always zilikuwa different from the years. Me, I used to do box game. Nilikuwa nafanyanga box game. Nilikuwa nafanyanga boxing kwa TikTok za kina Big Daddy, kina Nyako, kila mtu alikuja kwa box game yangu, what they knew. I was the queen of box game. Before box game zikuje kujulikana, I was the queen of box. Me and Samakas. Uliza wale watu wa kitambo wakina Big Daddy. Big Daddy walikuwa wanakujanga box game kwangu. Kina Nyako. Nyako alipatana na Big Daddy kwa platform yangu. Kuspoiliana kwa game mpaka wakapendana. Mpaka akajipata ameanikwa Nyako mwenyewe. That's where they met. They met on my platform. Hapa kupeana gifts. Aya, tukaendelea. Mi nikaendelea kufanya vitu zangu, kufanya box game. I used to do box game, box game, box game. Nyakwar anitafuta until when she introduced me. The first time she introduced me ilikuwa siku ya game, alikuwa na game Nyakwar. Is when she introduced me in her house. Venye alipata mimi sina mdomo. I think alinichunguza, akanichunguza, akanichunguza, akaona mimi hata sina shida, sina haja na yeye Nyakwar. Ndo akanintroduce kwake sasa kwa nyumba yake. When she introduced me in her house, when we did the first game, I was there. But watu hawakuwa wananijua sana. Like, people didn't know, hawakuwa wananijua. Because watu wenye nilikuwa na host, si watu, nilikuwa na host wa Tanzania na Wakenya wadogo tu, small Kenyans, Kenyans wadogo tu. Lakini most of the people I used to do box game walikuwa wa Tanzania peke yake, Tanzanians. I used to do box games. Mpaka maselebu wanakuja kwangu. So shida yangu mimi ukiniona hata tukifight leo mpaka wa leo na Cindy, it has come from far. Sio hapa. Sio hapa. Sio jana ama leo, imetoka tu mbali. Juu hata venye nilienda huko, aliuliza Nyakwar, "Sasa huyu mnapelekana na yeye wapi?" I'm like, "God, kwani ni mimi ndo ni nini? What have I done wrong? Mbona huyu anaongea hivi?" But naambiangwa Mungu hajatoka Kayole, my dear. Do your thing and God will come through. Just do your thing and God will intervene. Ukifanya vitu mzuri, God will intervene. You won't even know how you will raise. Saini kila mtu, oh, sijui nini, oh, sijui nini, oh, sijui nini, oh, sijui nini. Hata the things that never even worked out. Nyakwar by the way, tulikuwa tunaenda Mombasa kudu Nyakwar. Sasa tulijiharibia majina tukienda Mombasa kufanya ati kuvunja nyungu. Tulikuwa tunaenda kufanya nini Nyakwar? Eh? Sa tulikuwa tunafikiria tutarudi na Range Rover kwa nyumba. Ama tutakuwa matajiri. Some things though. Aki Mungu alikuwa na ile, like, akili yako ingekuwa inakuelekeza, when I do things, I'm going to do it wrongly. Nikifanya hivi, nitakuwa nafanya kitu wrong. God, hatungejipata place tulijipatanga, tukaharibu mpaka majina zetu zikafika to the next extent. Saa hii kuna watu hata huwezi ukaaddress, wanakuita wachawi. Kama kitu yenye ilikwenda hapa ni Nyakwar jana, ati Asoro mpaka ni mtu wa kuaddress Nyakwar anamuita mchawi. Eti riswa.
Ati mchawi wachawi. It's nimeamua kujiita mkutano mimi mwenyewe juu I'm tired. Sasa tulikuwa tunaenda wapi? Nikwambie, we went miles. Tulitoka kutoka hapa mpaka kutoka Nairobi mpaka Matuu huko kwa waganga. Kutoka hapa mpaka Matuu, ah, si Matuu, mpaka Embu Town. Kutoka mpaka Embu Town kwenye mchawi alikuwa kwenda kutafuta tu drama. Tuli drive, tuka drive, tuka drive, tuka drive, tuka drive, tukaenda, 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 tukaenda. Ai! Hatufiki bwana, hatufiki. Mchawi was so fake. That guy was so fake. Alafu kitu ilini confuse ni kuniambia eti yeye ndo mchawi wa Mwiti. Hata I'm like, oh, so Mwiti anapatanga hizi magift zote juu ya uchawi. Na mimi nikasema yeye, hata mimi nataka kuwa kama Mwiti. Eh, nataka kuwa kama Mwiti. Si tukaweka gari mafuta. Ya hatufiki. Tukavuka Likoni feri. Tukaenda, tukaenda. Pa ai, hatufiki. Kama kuna siku na regret tu ni hiyo tu siku. I don't regret anything in life, but that day I'll never forget in my life. Design Nyakwara alipigwa mpaka kofi. Shingo Nyakwara alifinywa shingo na mchawi karibu amuue. Alikataa hey, Nyakwara alikataa kupeana wishes zenye anataka kushout kwa sauti. Aliambiwa na mchawi aseme zile vitu zenye anataka aweke kwa sahani. Akapewa sahani akoroge hivi. Akaambiwa aseme zile vitu anataka, akakataa kusema kwa sauti. Akapigwa shingo na sinia tia tia, Nyakwara akatoka mbio tena, akakimbizwa na wachawi tena, akarudishwa tena, akakalishwa chini by force. Hey, ilikuwa drama kai wa mimi niko hapo na ujasiri, najua nitakuja kupata malions kwa TikTok, niko huko nasema ye hapo hapo sasa waka kila kitu eh. Nasema ma Range Rover nilikuwa by the way, personally nilikuwa nimeenda Mombasa kubuy gari. Me personally nilikuwa nimeenda Mombasa kununua gari Kavits. Nilikuwa nimeenda Kavits Mombasa. So mchawi akaenda akanidanganya nitakuwa kila siku rangi number one. Nikasema instead ya kubuy Kavits, si ningoje tu nikae Mombasa siku 3 tu nikuwe rangi number one, nirudi na Range Rover. Kesho asubuhi nikaenda kwa Kush Motors, nikaangalia Range Rover ni pesa ngapi. Nikaangalia Range Rover ni 8 million, 9 million, 9.5, 7.9. Nikasema si nikipika mboga siku mzima nikijipaka hii mafuta ya mchawi, si 9 million nitaipata na nirudi na Range Rover. Stupidity. Stupidity. Nikakoroga ya mafuta nikajipaka kwa uso, kwa makwapa, kwa miguu. Nikiingia TikTok napata roses mbili. Nikasema kumanina, nyota yangu imezimika tu hiyo. Najipaka mafuta na Hadi nakaa kama paka. Na shine kama paka zile za kanisa zikikuwa zimekula mafuta. Na paka mafuta na shine. Nikiingia live, Steve Nice, hi Steve Nice, ananiachia perfume, anatoroka. Hi Mendes, ananiachia donuts, anapotea. Before game mission niko na 0.02. Jesus. Ah, niko na 0.2. Mpaka nikasema, nikapigia huyu mtu simu nikamwambia, nikapigia huyu mtu simu nikamuuliza, wewe umetupia dawa mbaya.
Niaje Jane?
Aya roa.
Mambo.
Wa.
Endelea na story.
Nikapigia huyo mtu simu, alo, mambo poa. Mbona ulinidanganya? Ati wewe ndo hujafuatilia maagizo niliyokupa. Nikamuuliza gani? Nikamwambia I thought somebody brought you up. I was requesting for her to come up and I thought somebody brought you up. It's not me.
Oh, mtu amedrop mtu.
No, no. No, I can bring him up if you want. We have no issue. So nikamuuliza
Bring him back.
The space if you wanna be. Haro nikamuuliza, mbono umenidanganya? Mimi nimeingia live nimepata roses tatu. Like, the hell? Akasema wewe ndio hujafuatilia sijui maneno ambayo niliyokupa wewe. Nikamuuliza maneno gani? Ati kesho asubuhi, ati njoo na kondoo mweusi, sijui na kuku nyeusi, sijui ha? Nikamwambia lakini hizi vitu they were not there before. You said hakuna damu inatakikana, hakuna nini nini nini. Ati sijui haya basi leta kondoo, kama una kondoo tuma 4,000 ninunue kondoo kwenye msitu. Ah. Ati kondoo tena. Nikamwambia it's fine. Fanya vile unataka sasa. Aya, kumbe Arwa kile kisani tulichokuwa tumepewa kile kina cost 39,000 kila mtu. Nyakwa 39, mimi 39. Hatukulipa. Tulimpea 500 500. Tukamwambia tukipewa ma universe aje tutakuja kurudisha. Hatukumpa. Mimi mwenyewe nilimwambia mimi sina pesa, sina hela. Nikipewa ma universe nitaja kukupea pesa. Kama sivyo basi lenga hizo vitu zote, cancel. Akasema nitakungoja mpaka fanya hivi mpaka upate ndio ukuje urejeshe do. Ati cha mganga akiibi yangu, nikamwambia sawa. Kaenda, karudi Nairobi. Wacha Arwa mbaba nisumbue. Rrrr, rrrr, majini yaitisha pesa yao. Rrrr, majini niliwaambia hiyo majini niue. Hiyo majini niue. Hivyo ndio nyota ilienda. Ya nani? You never saw when I did the last match, how much did I get? 1.6 million. Thank you for information. Match ya last time nilifanya nilipata hii match ya juzi nilifanya nilipata coins ngapi? Unplanned match. Match mimi mwenyewe sikuwa nimeipangia. I could do that match on December, my birthday. Na nilifanya intentionally. Nilipata coins ngapi? Wewe unaniambia nini ati nyota ilienda ya nani? Ya nani? Umeambia mpaka marich maudugu wenye wako malevels wamefanya macho wamepata coins ngapi? Unasema nini wewe?
Are you insane? Ama umeanguka pambaya? Why kwambie, let me block you, David Jiru. I don't like anybody who knows me on this TikTok. Nyi umbwa nyi ndio mnapelekea mangu mbea vitu zenye nafanya. Wale ni kublock. Wewe David Jiru nakujua, ulikuwa when I was in form 1 ulikuwa form 4. Nimesoma comment yako na kujua. I know you. David Jiru nimekublock. Nyinyi ndio mnapelekea mamangu ujinga umbea. Nimekublock. Kumbe nyinyi ndio mnapelekea mamangu ujinga kwa nyumbani. Nimesoma tu comment yako unanijua. Takataka, enda wakae kwa FYP, jinga type. Enda kuja na sudo. Unanifuatilia mpaka wakati nisha kuwa na matiti kubwa za kujilelea mtoto wangu bado unanifuatilia. Kana uko na sudo. Enda kuja na niwoje na sudo. Wewe David Jiru na venye unakuanga umekauka kama mangoka. Umekauka. Nikiwa form 1. Form 1 ulikuwa unanikatia. Nikiwa form 1. Kijana mfupi umekauka, uko na meno zimekasha. Takataka hii. Nimemjua, I have known him by his name. There was a guy called when I was in form 1, he was on form, alikuwa form 4. Before change shule, alikuwa nilikuwa form 1, alikuwa form 4. Alikuwa anaitwa David Jiro, that guy mwenye nimeblock. Na venye amecomment nimejua, ananijua. That comment imenipeleka down ushago. Kana huko kwa Shakahola. Enda kapendeza watu wa nyumbani. Yeah. Enda kapendeza kina mamangu wenye wajui TikTok ni nini na inawalisha. Enda ukaonyesha mamangu TikTok. Ajui hata TikTok ni nini lakini ndiye anakula. Thank you. Ukamuonyesha kwenye ruwanga napiga kelele. Last time nilikuja nikasengenye familia yetu hapa, wakaenda wakampelekea maneno. Wakaenda wakapelekea brother yangu story. Brother yangu akaanza kunipigia simu ati niko na kesi na wewe. Eti let meet home. I meet home mimi. Last time nilikuja hapa nikasengenya brother yangu nikasema venye hawatusaidiangi. Babangu alikufa akaacha pesa mingi hazikutusaidia, alikula. Wakaenda wakamwambia nyumbani, napata kuna mpaka recording, amerekodiwa rekodi ya mdomo yangu. Ati mimi nikapo ni kesi. I cannot case. It's a lie. Siwezi. Cannot case. Siwezi. If it's something I can't do, I can't case with my family. Nyie mnakuja kujipendekeza hapo mkifika mnatombwa na mabrother zangu ati wakafikia ati mtaenda mbali, hakuna mahali mnaenda. You are going nowhere. You are going nowhere. Hao wanawatumia tu. Hawawezi oa. Wanawatumia. They are using you. Unakuja ati hapa kunirekodi, mnaenda mnawapea ma recording eti sister yako alikuwa na kutrash kwa live, ati alikuwa live leo, ati alikuwa analia, ati akikurecord, ati ndio hizi ma recordings sijui nini, ati mpaka nikataja mpaka sister yangu mkubwa, ati for what reason? Fuck you. Hamna adabu. Mnafikiria mnapendwa. Unapendwa na nani? Hata boyfriend yako ukienda kumpea stori za wenyewe, you're stupid. You be the stupid person over there. Ni kama sasa nini nikasengenya Nyakwara boyfriend yangu. Nyakwara alikuwa anafanya, Nyakwara alikuwa anasema, I'm the stupid because niko na Nyakwara. Nitamsengenya but mi ndo mjinga.
Ananisoma ujinga. Yeah. We si uende ukalale wewe. Ni nini mbaya na wewe? Can you go and sleep? Mogo. Can you go and sleep?
Yes.
Yeah, go and sleep.
Yes, I'm sleep, sleep, go to sleep. Boring day, boring.
Huh?
Be a boring day.
Boring day.
Yes.
Because you have no coins.
No, medicine, medicine.
Medicine.
Yes, please.
You are sick?
Yes. No problem with Be.
Where are you sick? Where are you sick?
Sick.
Where are you sick?
1 minute, I will translate.
Eh? Huyu ni ugonjwa wa coins. Ushazoea kupokeanga laini kwa Jennifer. Leo umepata manigani moja, you are sick. Nabidi umekufa. Ah, sisi hatuna coins. Mtu mwenye amepata coins leo ni Nyakwar Janeko. Talk to Nyakwar Moko. Yeah. Talk to Nyakwar. Can you talk to Nyakwar? To give you kitring. Mogo, you are sick? Fuck. Mogo, where are you sick? Katupe namba. Nataka ukanyongesha.
Wait me, wait me.
Where are you sick? Where are you sick?
Where are you sick?
Eh?
This. 1 minute. I am go translate. Wait me.
Chaba. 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 Hata mimi niwaangushe mwalimu kala imeshachoka. Kuongeza watu waongee.
Chaba ataitikia.
Anajifanya skin, anajifanya. Wacha nikwambie. Unajua Okari alikuwa anajifanya eti amejam. Si ndio hapa.
Ah, huyu akasirikangi huyo.
Mimi nilikwambia kuna mtu anaweza nikasirikia mimi.
Saa hii I thought ungekuwa Kisii.
Oh.
Yes.
Saa hii ningelala Kisii. Anza kunimulika kamera.
Saa hii ungekuwa kwa hotel room unapewa mabites.
Na venye Okari anakaa kuramba clitoris.
Anaweza kukuonyesha,
Anakaa kuifuruta.
Anaweza kukuonyesha vituko.
The lava ya fuboro I cannot.
Ungelimwa kulimwa.
Vile Okari anakaa kuvuruta hiyo kitu na hiyo mdomo yake akishafuruta sigara. Oh.
Umesema the love you have is only for Chaba.
The only love. Fuck.
Jennifer, utakuja kunimaliza.
Papi Chulo. Papi Chulo mambo babe. How are you, Ari? Papi Chulo.
Papichulo ameingia hapa.
Headache. Head.
I had problem. I had problem.
Papi Chulo ni baba. Ananipianga mahela vile kama leo ako broke. Arwa ako taken. Hebu muulize. Arwa.
Mimi hata sahii kuna mbaba amenipromise anataka kunipeleka vacation ya 30 days.
Ala mbaba. Baba.
Mubaba ananiambia anataka kunipeleka vacation ya 30 days, we start from there. Huko Dominican, imagine mtu anataka
Jeni nakuombea.
kunipeleka Dominican Republic.
Mimi sitaki mtu mwenye atakuja kunianika. Vile karibu vile watu walikuwa wamefurahia kuma.
No, huyu hayuko kwa TikTok.
Leo watu walikuwa wamefurahia kuma yako. Hebu kuja utestify about the love that you have for me. Come up, Sami KW. Come up. Let's hear from you. Come up.
Cute lady. Sasa nikiwa handsome imaanishi naweza kuwa na mubaba. Niko na baba.
Si upande stairs, please.
Aya, mnaambia come to daddy. Akisema come to daddy.
Sami, si upande stairs. Okay, kama usipopanda stairs tunakustalk. Cha tu. Usipopanda stairs tunakustalk. Sami, come on.
Eh, Nyakwara amechange profile picture.
No, hii ni backup. Sami, come on.
Nĩmenyete ndĩ Mũgĩkũyũ na ngarahũka.
Praise, sasa huko ndio pesa iko.
Come on now.
Praise, unataka kusema sasa ukipata baba ako na pesa utaenda. Amenipromise vitu mingi, amenipromise a lot of goodies. Ameniambia ataniproposia with a golden ring 14 carats kwa beach. Imagine, unajua hiyo golden ring inaweza cost kitu kama around 3 million hapo ya Kenya. Ameniambia that's what anataka kunipatia kwa beach. Oh my goodness. Niseme nini basi? Imagine, imagine. Hey. Hizo vitu zote. Alafu nataka nifanye nini? I'll go. I'll go. Alafu aniambie we abstain until marriage. Na marriage ni next year. By next year nitakuwa nimekula pesa za maana. Hey, Steffi, thank you. Ah, sahi I'm excited. Kuanzia Monday naanza gym rasmi. I'm getting my body tea for the beach.
You are getting body still?
Gym unacheka. I'm looking for my body tea. Si ati nikitoa t-shirt tumbo inaanguka huko. I want a well-defined body tea, slim fit, tone, hizo zote. Nguo initoshe. Nguo ini fit.
That's the thing.
Nimekustalk, nimetoka kustalk Sami KW. Nimetoka kustalk.
At which tea? Cooked tea, of course. You need green tea with lemon.
Let me just give you a follow.
Green tea with lemon. So hii weekend ni ya kudetox tu maji ya chumvi, ginger.
Umesema body tea.
Yeah, hii weekend ni ginger and lemon, ginger and lemon. Ginger and lemon, ginger and lemon.
Umesema body is tea.
Mm-hmm. Body is tea. That's what I'm looking for.
Chaba, Chaba,
So
Chaba.
I'm looking forward for that.
Aki Arosi niombee jet kwa Chaba tu, tulale basi.
Chaba si utumie mpoa nini? Da. Chaba tumia mpoa nini? Ako na passport sai. You can meet anywhere.
Chaba.
Ama amelala.
I know.
Mm.
Hebu nitakupea story kidogo. Hebu nitakupea umbea nyuma ya tent.
Hebu utanipea mshene.
Kuna watu niliongea nao kwa video kwa na sikufurahia. Meno inakaa ya mbaya.
Acha. Hebu niandikie kwa WhatsApp. Wacha nikutumie nikuprompt ka message kwa WhatsApp.
Meno inakaa ya mbaya. See just that one couple in town.
Acha. Oh my God, that one is crazy. Meno moja imeanguka juu ya ingine na zote ni refu na ni brown. Haki ya Mungu.
That one couple in town that is giving people at
Mi hata hiyo haiwezi nipatia sleepless night.
Imagine that is not imagine haiwezi pia wasee nini
Hiyo haiwezi nipea sleepless night, imagine.
haiwezi Imagine it's not even giving
Gosh.
ina bore.
That one haiwezi kukupatia sleepless night because the way imekuwa nini? No. That one is a no go zone. Like, wait, ngoja nikuandikie kitu.
Hebu ni text.
Acha nikutext. Wapi namba yako nikutext?
Hebu ni text. Hebu ningoje. Ngoja WhatsApp. Hebu nifungue. Ngoja kidogo nipigie mtu. Jana nyakora demo kwa live ya TikTok. Sio live inakata jamani, coins. Inakata, it's between Host, TikTok and Nyakwar. Inakata. Oh, bra, that's why umse alijipeleka. Oh. But nilisikia akisema hapa juzi ati iye ndo next anaenda huko majuu.
Saa ngapi?
It's a lie. Gosh.
Maybe after the end of this year ndio atakuwa ameshughulika.
We. Sasa Bob amelewa ashiki simu zangu like what the hell na kiwanaume yake jamani yake. Ara mi naenda kulala, it's 6. Naenda kulala.
Hebu tuende tulale Jeni, hata mimi nataka kulala.
It's already 6. Nitakuwa Nitafute coins manzee za Kenyan Ghost.
Kesho ni weekend.
Chama amepeana coins mpaka hataki kuniongelesha.
Mi kesho ni weekend na nilikuwa nataka kuenda kufanya mashughuli mbili tatu.
Bob ashiki simu yangu na ameniambia naniletea lion. Hiyo lion imeshapata miguu. Katemi. Acha nivae kitu flexible. Nisilale na outfit na shorts.
Vaa dera.
Eh. Acha nitoe.
Unajua dera ni rahisi hata ya kupitisha pitisha mkono juu.
Nikijibaka au?
Ah, ah. Thank you.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.